Mtu mwenye sudi ni mtu wa aina gani?
Ni kama mtu mwenye ako na mafikira mengine yasiyoeleweka.
Ni mtu ambaye hana bahati.
Mtu mwenye bahati. Mtu mwenye subra. Mtafiti.
Ni mtu ambaye kila kitu ambacho anafanya kinafanikiwa, ana bahati nzuri ama anapendwa pia.
Na unakuta kwamba anabahatika na anapata mafanikio.
Kama kuwa daktari.
Mtu ambaye ako na hasira.
Labda mtu mwenye ako na maksudi.
Ni mtu mfupi.
Kwa mfano, Oscar Sudi ni mtu mwenye sudi.
Ni jamaa mwenye amekaa mahali akisudia sudia wasichana hivi.
Kitaka kitu yake inaivana, ya mwingine haingiani.
Mtu mwenye sudi ni mtu mwenye subra.
Kidogo ya Kiingereza, mtu ako na integrity.
Ala. Sudi.
Sudi.
So, watu wanamjua tu Sudi. Hawajui kuwa kuna neno la Kiswahili.
Mtazamaji, unaposikia Sudi usifikirie tu kwamba ni ule Sudi unajua. Kwa Kiswahili maana ya Sudi ni bahati njema, bahati nzuri. Ni jina la maana sana kwa kweli.
Hata yeye tamwambia akitaka jina lake liwe la kisawa la Kiingereza, anajiita Good Luck kama rais wa Nigeria wa awali Good Luck.
Au sio?
Aha.
Sasa hiyo good luck ndio Sudi kwa Kiswahili.
Sasa kinyume cha Sudi
Nuksi.
Ni fali. Fali ni bahati mbaya, bad omen. Ndio fali kwa Kiswahili. Bahati mbaya, kitu ambacho kinatumia ubashiri fulani hivyo mahesabu unapotaka kutekeleza jambo. Kwa hivyo mtu akikwambia bana ulifeli mtihani mara ya kwanza, ukaoa mkaachana, ukajenga nyumba ikabomoka, ukapata shamba likapepwa likabebwa pengine na maporomoko ya maji, aisee una fali rafiki yangu.
Na ukweli ni kwamba hutakosea ukienda kutafuta kisawe cha Kiingereza kwa sababu fali ni omen. Lakini kwenye misingi ya Kiingereza fali ina uzuri na ubaya. Kwa mfano wazee kwetu wakimwona bundi kwenye mti wanajua bundi dalili ya kifo, hapa pafa mtu. Lakini pia mtu anakuambia ukikuna kuna mkono hivi watarajia kupata hela.
Haya, naarifiwa tuingie kwenye sehemu yetu ya nipe nikupe, na tuna mtazamaji kutoka Mombasa. Hujambo?
Sijambo, sijambo.
Kutoka Malindi.
Naam. Naitwa Nahil kutoka Malindi.
Kutoka Malindi. Karibu sana kwenye Longa Longa. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Asante sana.
Makini.
Nahil.
Nahin.
Nahil.
Nahil, leo umesikia neno letu ni Sudi, kwa hivyo nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na D. Kama hiyo bahati njema ama bahati mbaya inaitwa Sudi.
Na mimi naomba unipe zawadi.
Asante. Ukienda lazima urudi.
Na mimi nikija kwenu pia nitabisha hodi.
Sijui kama wewe mwilini una kisugudi.
Najua nyumbani kwenu walipa kodi kila mwezi.
Na hata huku twalia sana kwa kodi, lakini mimi naipenda sana samadi, lakini siili.
Na wewe saa ingine najua saa ingine una juhudi wewe pia.
Ukiwa mdogo nadhani ulikuwa mkaidi.
Nilikuwa gaidi.
Wow.
Wewe na ahadi.
Asante sana.
Ukiendelea hivyo nitakupa gudi gudi.
Asante.
Asante, asante Nahil kwa kutumalizia vizuri sana. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo kwa kweli naenda moja kwa moja kwa wanasiasa. Nawaambia, naomba kidogo muwe na heshima kwa wananchi. Sikilizeni. Siku zimekaribia za siasa na vimbwanga, watu wanajiandaa na pang'ang'a kuzipanga, ili vumbi kutifua na mihela kuimwaga. Naomba wanasiasa mpunguze mihemko, epukeni migogoro katika zenu siasa.
Uongo huleta kero mnapomwaga mipesa, mnaanza njaro njaro mitaani mkitesa. Naomba wanasiasa mpunguze mihemko. Wakenya wamechanuka, hawako kama kitambo. Sasa wamejanjaruka, wanafahamu limbo. Mitego mnapoweka wameshajua kitambo. Naomba wanasiasa mpunguze mihemko. Naomba muuze sera, sio kwa mbwembwe na pesa. Mnapotafuta kura toa hoja za kunasa, sio kwa mawe na njora watu kuwabumburusha. Naomba wanasiasa mpunguze mihemko. Vyama vingi vya siasa ni migogoro balaa. Kuna visa na mikasa, fujo na kesi kadhaa. Kila siku kuna masa, Wakenya wanashangaa. Naomba wanasiasa mpunguze mihemko. Mihela ya kampeni ikiletwa wewe kula. Pitia hapo dukani uchape maziwa mala, na ukifika debeni alonga chapandala. Naomba wanasiasa mpunguze mihemko. Naomba wanasiasa mpunguze mihemko.
Kwa heri mtazamaji.